Enyi wanaume, ishini na wake zenu kwa akili. Ndiyo, enyi wanaume, ishini na wake zenu kwa akili. Karibu chakula cha ubongo. Kama ilivyoada, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Leo kupitia hapa chakula cha ubongo, niko na neno ambalo ningependa ni share ama niwaambie wanaume wenzangu. Naam, kama ni mwanaume basi nitegee sikio. Mara kadhaa ndoa zimekuwa na mitafaruku, migogoro, ndoa zavunjika. Baada ya kusomasoma hapa na pale, nikakuta ndoa nyingi zinavunjika sababu ni sisi wanaume. Ndoa nyingi hazidumu sababu ni sisi wanaume. Na sababu kubwa ni kwamba wanaume hatutumii akili kuishi na wake zetu. Nami nasema hivi, enyi wanaume, ishini na wake zenu kwa akili. Ina maana kama huna akili usioe, maana mke atakushinda. Ndiyo, ewe mwanaume, kama huna akili usioe, maana mke atakushinda. Na kumbuka, mke akikushinda utabaki kuwatukana wanawake wote kwamba ni kunguru. Yaani usivyo na akili unasahau kwamba hata mama yako ni mwanamke, hivyo na yeye ni kunguru. Nakwambia kama uko kwenye mahusiano na ukashindwa kutumia akili, usipojinyonga basi utanyonga mtu. Ndiyo, nakwambia wewe mwanaume, kama uko kwenye mahusiano na ukashindwa kutumia akili, usipojinyonga basi utanyonga mtu. Ngoja nikupe kisa kimoja. Naam, ngoja nikupe stori moja fupi. Mke na mume walihudhuria semina ya ndoa. Mada ilikuwa namna ya kunogesha unyumba, na mwezeshaji alifundisha kwa mbwembwe mpaka raha. Mwezeshaji akawa anasema mwanamke anakamatwa hivi, mwanamke anakamatwa vile, mara sijui hivi na hivi, mara huku na huku. Basi katika hali ya utani, mke akamgeukia mumewe na kumuuliza, unayasikia hayo? Utayaweza hayo habi? Mume aliinuka kwa hasira, akachukua uma na kumchoma mke wake kichwani na kufa pale pale. Mume alikosa akili. Labda nikwambie mwanaume mwenzangu, kuishi na mwanamke ni sanaa wala sio sayansi. Ndiyo maana wahenga wanasema mwanamke nywele. Mitindo mbalimbali ya nywele za wanawake ni ujumbe kwetu sisi wanaume kwamba wanawake wanahitaji utofauti. Wanawake hawataki mazoea. Sasa wewe kariri tu kwamba mke anapigwa kwa vitenge. Utanunua kila aina ya vitenge na kujaza makabati na bado mke atakutoa jasho. Mazoea huleta dharau. Nani kakwambia mke kafata vitenge kwako? Kwani huko alikotoka hakukuwa na vitenge? Mwanaume ulivyokuwa akili hauna, unajidanganya kwamba pesa kwa mwanamke ndio kila kitu. Na kweli unamwagia pesa mkeo na mwisho wa siku pesa zako zinaliwa na konda. Ndiyo, konda anakula pesa zako kwa sababu ya ubunifu alionao. Yaani umekubali konda awe na akili kukushinda. Acha kuwa mzembe kaka. Mwanamke hahitaji pesa, anahitaji upekee na ubunifu. Ndiyo, mwanamke anahitaji upekee na ubunifu. Mwanamke hataki mazoea, anataka ubunifu kama vile ambavyo yeye anafanya kupitia nywele zake. Mwanamke leo nywele ataweka hivi, twende kirioni, mara yeboyebo, mara rasta, mara tafumua tu ziwe timtim, kesho zitakuwa hivi, mara mkia wa jogoo, mara upanga wa jogoo, mara atazilaza usoni na kufunika jicho. Mwanamke yuko tayari jicho lisione siku nzima, ili mradi tu aonekane yuko wa pekee. Unaweza kusema ni ujinga, kumbe ndivyo walivyoumbwa. Unaweza ukasema Huyu Dastan naye kayapata wapi haya? Nikwambie tu, ili uweze kuyaelewa haya mambo hauhitaji PhD ya Mzumbe ama PhD ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Haya mambo yanahitaji kucheza na akili tu. Hautofundishwa shuleni wala chuoni, ni akili tu. Wewe kaa kizembe, shauri lako. Wanaume wengine wanajidanganya kwamba eti mwanamke anahitaji umpe muda wa kukaa naye. Ndiyo, hata mimi nimesikia mara kadhaa watu wanasema, na hata walimu wa mapenzi wanasema mwanamke anataka umpe muda wa kukaa naye. Eti mwanamke hataki mwanaume aliyekuwa bize. Kama ni kweli mwanamke anahitaji muda, kama ni kweli mwanamke ampendi mtu aliyekuwa bize, hivi kuna mtu yuko bize kama konda? Kuna mtu yuko bize kama houseboy? Kuna mtu yuko bize kama dereva wa bodaboda? Kuna mtu yuko bize kama mkatanyasi za ng'ombe? Kwa taarifa yako, hao wote ndio ambao wanakula pesa zako. Labda nikuibie siri tu, mwanamke anapenda sana kusikilizwa. Ndiyo, mwanamke anapenda sana kusikilizwa. Mwanamke ni mtu anayependa kusema anayowaza. Mwanamke anapenda kusema aliyoyaona au kukutana nayo. Furaha yake ni kusema. Mpe nafasi mwanamke aseme. Muache mwanamke akusimulie yote aliyokutana nayo mchana kutwa. Sasa mwanamke akiona haumsikilizi, atafikiria kwamba haumpendi na ataamua kutafuta wa kumwelezea. Balaa ni kwamba akiangukia kwenye mikono ya mwanaume anayejua kusikiliza, basi ujue mke hunaye tena. Jiandae kulea watoto wa mume mwenzako kwa jina lako. Ndiyo, atakuzalia watoto, utahisi ni wa kwako, utawapa majina yako, kumbe si wa kwako. Ni wa konda, ni wa bodaboda, ni wa mkatanyasi, ni wa houseboy. Kama unafikiri kumpa muda mwanamke ndo kitu bora na haumsikilizi, itakula kwako. Ndiyo maana unaweza kuta mke wa tajiri anatembea na mfagia choo cha soko, maadam tu mfagia choo anajua kusikiliza. Ishini na wake zenu kwa akili. Akili ni pamoja na kumpa masikio yako waifu aseme. Mke wako anahitaji kusifiwa yeye tu. Usijaribu kumsifia mwanamke mwingine mbele ya mpenzi wako, hata kama ni kwenye picha au televisheni. Wewe jizuie. Wewe sifia uzuri wa mke wako tu. Msifie umbile lake, macho yake, nywele zake, shingo yake. Msifie vitu vingi. Msifie alivyomechisha nguo zake na kipochi, mkufu, hereni, viatu, saa, kava ya simu. Msifie tu, yuko poa. Kila wakati ukimwona mkeo, mwambie umewashinda wote. Usipomsifia mkeo, hatapenda kuwa karibu na wewe. Atapenda kuwa karibu na wanaomsifia. Kwa kadri wanawake wanavyopambana kujikwamua kiuchumi, ndivyo ndoa nyingi zinavyozidi kuvurugika. Tatizo, wanawake hawapambani kwa lengo la kuwasaidia waume zao kama Mungu anavyotaka, bali wanapambana kwa maandalizi ya kuachika. Ndiyo maana utasikia kauli kama hizi: shoga usimtegemee mumeo, wanaume hawaaminiki bwana. Kauli kama hizi na maujinga maujinga mengine mengi tu. Hapa napo mwanaume unahitaji akili kudeal na situation kama hii. Fanya juu chini ummiliki mkeo, ndiyo maana ukapewa akili. Usitumie nguvu, vipigo, mabavu, tumia akili kummiliki mkeo. Hakikisha kila anakokwenda awe anahisi kivuli chako. Ngoja niwaambie, ndoa yoyote ambayo mwanamke amekaa kiuana harakati harakati tu haiwezi kudumu. Ndiyo, ndoa yoyote ile ambayo mwanamke amekaa kiharakati harakati haiwezi kudumu. Ukiruhusu mwanamke ndani ya ndoa ajione anaweza kusimama bila wewe mumewe, ujue umekwisha. Wanaume ni kuishi na mwanamke kwa akili.
kiasi kwamba abaki akikuheshimu kwa furaha na amani na upendo. Usitumie maguvu, mabavu, tumia akili. Ukiona mwanamke anakudharau, basi ujue umeshapoteza wanaume wako. Elewa kwamba wanaume haukai kwenye suruali, bali wanaume unakaa kwenye akili. Wanawake hawatakagi ujinga kabisa. Sasa wewe tumia macho uliwe kichwa. Macho yatakusababisha umwache mke wako na kuangukia kwa majambazi ya ngono yenye maneno matamu mithili ya asali itokayo nyikani. Mwanaume, usipotumia akili ukatumia macho, macho yatatua kwa mwanamke jambazi aliyetumika kama neti ya msaada itumikavyo kufugia bata kwa mzee Makata kule juu Mazinyungu area. Ewe mwanaume, mwanamke jambazi atakufanyia maigizo, utazima fegi mwenyewe. Mwanamke jambazi akikupa maji tu anapiga magoti mpaka vumbi linatimka. Mwanamke jambazi kila kitu ataita hani, mara utasikia hani umepiga mswaki, hani umetoa nyama kwenye meno, hani umeshiba, mara ho hani leo usichelewe kurudi, mara ho hani unakula nini leo? Mwanamke jambazi hadi ukitoa ushuzi utasikia anakwambia hani hujachubuka kweli? Ewe mwanaume, ukiona hivyo jua tayari umekwisha liwa kichwa siku nyingi mno. Tumia akili kuishi na mkeo, acha kutumia macho kutamani vya pembeni. Mwanamke jambazi, wewe muulize tu hobi yake, yaani mwambie unapendelea nini? Majibu ya mwanamke jambazi utasikia hani, mi hobi yangu ni kuimba gospel. Muongo, maigizo matupu. Hobi kuimba gospel na wakati kumbi zote za starehe anazifahamu yeye. Mara utasikia ho, hani nikwambie kitu, mimi napenda kweli watoto, yani we acha tu. Muongo huyo, juzi juzi tu katoa mimba ya miezi 7. Ukiona hivyo ujue tayari umekwisha livagaa. Tumia akili kuishi na mkeo, usitumie macho kutamani vya pembeni. Mwisho kabisa nikwambie mwanaume, mwanaume hasusi kwa mkewe. Ngoja nimalizie ujumbe wangu huu kwa hadithi ya pwani. Naam, namalizia ujumbe wangu huu kwa wanaume kwa hadithi ya pwani. Jamaa mmoja wa huko pwani aligombana na mkewe. Basi jamaa akasusa kula. Kurudi kazini kamkuta mkewe amevaa kanga imeandikwa ukisusa wenzio wala. Ilipofika asubuhi, mke akavaa kanga imeandikwa ukitoka mwenzio anaingia. Jamaa akagoma kwenda kazini. Mke akabadili kanga na kuvaa kanga iliyoandikwa nimemdhibiti ndiyo maana hatoki. Jamaa akaenda kuomba ushauri kwa rafiki yake. Rafiki akamwambia twende kwako nikaongee na mkeo. Walipofika nyumbani walimkuta mke kavaa kanga imeandikwa ulidhani rafiki yako kumbe adui yako. Jamaa akaamua kusafiri. Akasafiri siku 5 ili kupunguza hasira. Aliporudi akamkuta mkewe amevaa kanga imeandikwa bora nimpe jirani kuliko kiozee ndani. Haya ndiyo ambayo atakupata kama ukijifanya kususa kwa mkeo. Mwanaume anayesusa hana akili. Kumbuka, mwanamke yeyote dunia hii huwa hajiwezi mbele ya mwanaume mwenye akili. Ukiona kakuweza ujue huna akili. Mpende mkeo, muheshimu mkeo, mpe nafasi, msikilize. Mapigano, kuuana, kutoana roho, kunyofoana macho havitakuwepo. Mwanaume, tumia akili kuishi na mkeo, na si nguvu, si mabavu, makofi, mateke, mangumi. Itakula kwako, utamwacha kila mwanamke, kumbe hautumii akili. Rafiki yako wa kila kukicha, wajuzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.